Ay, mamacita. Mamacita. Turn around, baby. Mamacita, te quiero tocar.
Bana, shukrani sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia kwenye kurasa mbalimbali za kimitandao ya kijamii ikiwemo pia Facebook, Instagram kwa jina moja tu la BM Mbasha. Lakini amani sana kwa ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu na habari zetu mbalimbali. Kubwa zaidi, kama ulifanikiwa kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ukakutana na story hii ambayo inamhusu Harmonize pamoja na mpenzi wake Posh Queen. Kwa interview ambayo ilipita wakati anazungumza na sisi waandishi wa habari, aligusia kidogo kuhusiana na mahusiano yake. Moja kati ya mambo ambayo aliweza kuyazungumzia Posh Queen ni juu ya ndoa yake na mpenzi wake Harmonize. Sasa za chini chini rasmi kabisa ni kwamba kwa time hii tunapozungumza Posh Queen tayari ni mjamzito. Yaani Posh Queen tayari ana mimba ya Harmonize. Jambo hili pia limewashtua wengi, lakini sisi kama BM Mbasha TV tulijaribu kumpigia Posh Queen lakini simu yake ikawa haipokelewi. Lakini pia Harmonize pia tulijaribu kumtafuta lakini simu yake ikawa haipokelewi pia. Huenda labda walikuwa kwenye shughuli zao, lakini tukasema next time pia tutajaribu kumtafuta pia aweze kutuambia ukubwa au kuhusiana na jambo hili. Kumbuka kwamba Harmonize pia alishawahi kuweka kwenye wazi wakati wa birthday yake ya alipofikisha miaka 30, akasema hana mpango wa kuwa na mahusiano mengine zaidi ya haya ambayo yuko nayo. Hapa namzungumzia mahusiano yake yeye na Posh Queen. Kumbuka Posh Queen mpaka sasa hivi yuko na watoto wawili ambao sio wa Harmonize, lakini Harmonize pia yuko na mtoto mmoja tu tunamfahamu kama Zuu, mtoto huyo ambayo unamuona hapo. Lakini Posh Queen juzi wakati anazungumza na sisi waandishi wa habari aligusia kidogo juu ya kutamani au kuongeza, alizungumzia pia juu ya kuongeza watoto wawili, akasema kwamba ana mpango wa kuongeza watoto wengine wawili. Sasa jambo hili pia la Posh Queen kuwa na ujauzito pia ni jambo ambalo watu wengi sana kama wamekuwa nalo surprised hivi, ni kitu ambacho hawakukitegemea by the way. Lakini juzi Posh Queen wakati anazungumza pia na waandishi wa habari pia, moja kati ya kitu ambacho aliweza kukigusia au kukisema ni juu ya kufunga ndoa na mpenzi wake huyo Harmonize, na akadai kwamba Harmonize pia ni amechelewa sana, yani angetakiwa wao tayari wameshafunga ndoa na mwezi wa 8 au mwezi wa 9 basi tutarajie ndoa yao ya watu hawa au wawili hao. Kumbuka tu baada ya Harmonize kuachana na Kajala, moja kwa moja alihamia kwa mtoto Posh Queen. Sasa tusubirie tuone ni mambo gani ambayo yanaendelea. Ni watu ambao wamekuwa kwenye mapenzi na wamesema kwamba kwa mujibu wa Posh Queen mwenyewe alisema kwamba amekaa wanafahamiana zaidi ya miaka 7 yeye na Harmonize, lakini kwenye mahusiano wana zaidi ya mwezi mmoja. Kumbuka tu siku za nyuma kidogo hapo walikuwa wamegombana. Walikuwa wamegombana, na moja pia kati ya maswali ambayo tulimuuliza Posh Queen alisema kwamba hakuna mahusiano ambayo hayana misukosuko. Mahusiano yote yale lazima watu waweze kugombana. Sasa Harmonize pia na yeye mpaka sasa hivi hakuna alichokizungumzia, lakini kubwa zaidi ambalo Posh Queen yuko nalo busy ni juu ya kupromote Bukua Milioni ambayo ni kampuni mpya kabisa hiyo ya kubeti ambayo ni ya Harmonize. Sasa sisi tuone, tusubirie kwamba hili jambo limekaaje, na sisi kama BM Mbasha TV tutahakikisha basi tunakusogezea kwa undani zaidi. Waswahili walisema lisemwalo lipo kama alipo basi laja. Huenda labda Posh Queen ni mjamzito, basi kama sio mjamzito basi soon tu hapa tutegemee au tutarajie Posh Queen na Harmonize kuitwa wazazi na sio tu wapenzi, yani zaidi ya wapenzi, yani maana yake tayari wameshaingia kwenye ndoa. Maana tumeshuhudia Posh Queen pia soon wakati anazungumza na sisi BM Mbasha TV alisema kwamba hata yuko kwenye Moja na mbili za kufunga ndoa. Kwa hiyo suni tu hapa wakishafunga ndoa basi mambo yao yataenda vizuri. Maoni yako ni yapi? Kumbuka Harmonize yeye ana mtoto mmoja tu Zuu, na sasa hivi tu ya kama hichi kitu au hizi tetesi ambazo zinaendelea kama itakuwa ni kweli, basi Harmonize atakuwa na mtoto wa pili. Wewe maoni yako ni yapi? Nitayasoma hapo chini kwenye comment. Kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mamacita, te quiero tu cara.